Kwa wewe uliyewahi kuolewa au hata kuchumbiwa, haijalishi labda jini mkatakamba aliingia kati na akasepa na vyake. Hebu niambie, ni hali gani ilikujia wakati ukimwona yule umpendaye akipiga goti kwa ajili ya kukuvisha pete ya uchumba? Unakiona kinachoendelea katika video hii? Bibie mpaka wigi linamruka, linadondoka na wala hakujali kutokana na kile ambacho kinaonekana kuwa ni furaha ya kupitiliza. Video hii ambayo imerekodiwa kwa kamera ya simu imeendelea kutumika kufurahisha watu, hasa wale waliofanikiwa kuiona, hasa katika namna ambavyo bibie mwenyewe hakujali kama wigi limemdondoka. Tunajua tena kuna baadhi ya video zinazowaonesha baadhi ya mabinti ama wanawake, yani ni bora adondoshe kitu kingine chochote kile, lakini sio wigi. Ila kwa hapa bibie huyu hata hana muda. Wengine nao wakaonekana kumuunga mkono wakisema huenda furaha alionayo pengine ni kutokana na mitihani ambayo wamewahi kuipitia huko nyuma, ambayo hakuna mtu ambaye anaijua zaidi ya wao wenyewe pamoja na watu wao wa karibu. Kilichotufanya kuleta kwako ni namna alivyopokea pete hiyo, ingawa hakuna maelezo ya kutosha hasa imerekodiwa wapi na ni kina nani, lakini imeendelea kuibua hisia za watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kuiona video hii. Ana furaha ya kupitiliza, haijalishi ni nini ambacho kimeendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho unakiona hapa hivi sasa? Ni kwamba alisota muda mrefu, pengine ndo bahati hii na hataki kuiachia, ama ndo penzi limekolea? Hii ninakuachia wewe. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usisahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Huko kuna habari mbalimbali ambazo tunaziweka kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.